Kwa hivyo ndugu Waislamu, naomba niwe mwenye kumaliza khutba yangu. Nini sababu kuu iliyopelekea Uislamu kukubaliana na khul'u? Nimesema Ijumaa iliyopita, msingi wa ndoa ni mapenzi, huruma, upendo, kusikilizana, kuheshimiana. Ikiwa itafika sehemu idha fuqidat almuashara azawjiyya bainahuma, ikiwa hayo yanatoweka na kurudi tena ni hadithi, basi Uislamu unataka ndoa kila siku iwe mpya. Ikiwa itashindikana kuwa mpya, matatizo chungu mzima. Au mwanamke atakapoona kwamba mimi nishamchoka huyu mwanaume, simpendi, sina mapenzi naye, kuliko kumlazimisha, Uislamu umesema ajivue. Au mwanaume atashindwa kumtekelezea haki zake za msingi mke wake, haki za kimwili au haki za maisha ya kawaida, kula, kuvaa vizuri, kunywa kile ambacho anakunywa wenzake, shida tupu. Miaka inaondoka, mwanaume mvivu, hataki kufanya kazi, yeye anategemea ndugu na marafiki na jamaa. Mwanamke yule anayo pointi ya kujivua mwanaume yule, kwa sababu hajapata mwanaume ambaye anaweza kusimamia maisha yake na watoto wake. Namaliza na hadithi hii kwa wale ambao hawakusikia, iliyokuja katika Bukhari 5273, chanzo cha khul'u. Khul'u imeanza zama Mtume Muhammad. Abdullah ibn Abbas anasema anna imra'ata Thabit ibn Qais atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasul Allah ma aibu ala Thabitin fi dinin wala khuluq. Anasema mke wa Thabit ibn Qais alikuja kwa Mtume Muhammad, anasema ewe Mtume, nimekuja kwako kukushtakia juu ya mwanafunzi wako Thabit. Masha Allah, hana aibu katika tabia zake, tabia zake ni njema, anaishi na mimi kwa uwema kabisa, hata dini anajitahidi, mashallah, mtu wa dini, anaamka mpaka usiku huyu, sala tano tena jamaa, anajitahidi kufanya yale ambayo Mungu na Mtume mmeagiza, lakini kwa kweli na kitu moyoni, inaonekana mama yule, mume yule alilazimishwa kumuoa. Imekuja riwaya aliyoleta Ahmad ibn Hanbal inasema, wallahi inafika sehemu hata kiniingilia natamani kumtemea mate usoni. Sio chaguo langu, imetokea tu tukaoana mimi na yeye, na kwa kwenda nitakuwa namuonyesha mdomo mume wangu, moyoni simtaki kabisa. Lakini akhsha al-kufra fil Islam, naogopa kukufuru mimi. Hali halisi kwa hivi, Mtume nisikilize, dawa ni nini? Mtume akasema ataruddina alaihi hadiqatah, uko tayari kumrejeshea mahari aliyokupa ambayo ni bustani? Akasema naam, niko tayari Mtume, narejesha hiyo bustani. Akamwita mwanafunzi wake Thabit akamwambia aqbal alhadiqata, pokea bustani lako na umwache huyo mke wako. Kwa chanzo cha khul'u ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na khutba hizi mbili hatukuwa na nia kwamba kuvunja nyumba za Kiislamu, kwa sababu wako wanaume watakaokasirika kwa khutba hizi kusema huyu bwana sasa kawafungua macho hawa kina mama. Hatuna lengo hilo, ni jambo la kidini ambalo halina haja ya kujificha na wala kulificha. Na kila siku nyinyi mnajua mimbari ya vetenari ina tabia kuja na kitu kipya. Allah subhanahu wa ta'ala aidumishe na awadumishe wasemaji katika mimbari ya vetenari pamoja na wasikilizaji wake, waumini wake. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma innana na'udhu bika min kaidil kaidin ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.